Na ukaribisha kwa mara nyingine tena msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli, chuma bomba sana, SOL, kusimamishwa kwa upendo. Tulikuwa tumeishia pale ambapo okay, sasa mimi nimekuletea mashtaka ya mpenzi wako kutokana na kile alichonifanyia mimi. Dakika nimeona unavyoniona hapa nina mchumba, ni mchumba wa mtu, tena huyo mtu mwenyewe tayari anajulikana mpaka nyumbani kwetu kwa wazazi. Na hivi sasa tupo kwenye process za kufunga ndoa kabisa. Sasa kilichotokea ni kwamba D'Souza amekuja kunitilia doa mahusiano yangu, maana amekuwa kinganizi kunitongoza. Sasa imefikia hatua mpaka mwanaume wangu amejua na penzi letu limekuwa na mgogoro sana. Mimi nakuomba dada, please sana. Kana bwana wako mwambie aache kabisa kunifuatilia tafadhali. Sio kila msichana muona hapa chuoni basi ni limbukeni wanaume maarufu. Sisi wengine tuna wanaume zetu tunapendana nao sana. Ni hivyo tu dada, mwambie bwana wako tuheshimiane tafadhali. Sina tabia ya usaliti na nampenda sana mpenzi wangu. Alikuwa ni Jessica msikilizaji akizungumza maneno hayo kisha kama ameondoka. Alibaki amedua tu kufuatia maneno ya Jessica, licha ya kuwa hali ya hewa yenye baridi na upepo mwanana kabisa kupepea chini ya mti, lakini kijasho kilimchuruzika Kendi. Nye, this is SOL plan. Sole plan. Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo, iliandikwa na Heri D'Souza, ikiwa inasimuliwa na director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Tubaki pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Kusimamishwa kwa Upendo. Kandi alikuwa amezidi kuvunja imani juu ya penzi lake na Heri. Kwa namna Jessica alivyokuwa anazungumza ilionyesha wazi kwamba Heri alikuwa amefanya kile alichokuwa amekikataa awali. Kandi alipata mashaka juu ya mtaalamu na kuhisi huenda hivyo ndo ilikuwa ni tabia yake. Alihisi pia huenda hata Caroline pia alikuwa ameanza naye programu ya kumfundisha ni mpenzi wake wa siri na sio shemeji yake Rugiko kama alivyokuwa amesema. Alichokifanya Kandi ni kuweka daftari kwenye mkoba kisha kama ameondoka kuelekea hostel alipokuwa Heri na Caroline wakiwa wanafundisha. Alipofika kwenye mlango wa chumba cha kina Heri, aligonga kisha kama ameruhusiwa kuingia. Alipoingia toka amekuta Heri na Caroline wanaendelea kufundishana huku akiwa amekaa kwa kukaribiana kabisa. Muda huo Rugiko hakuweko pale ndani. Akamkaribisha Kendi na Kendi akawa ameenda kuketi moja kwa moja kitandani. Vipi mamtu? Naona umeshindwa kusoma peke yako au umevunja ratiba yako leo? Heri akamuuliza Kendi. No, nilikuwa nimesita ndio maana nikaona kwamba nije kukuona kidogo. Kendi alijibu kwa mtego ili aone Caroline atapokea vipi maneno yale. Sawa, nipo hapa nitizame mpaka uchoke mama. Alafu ndio yule shemeji yangu ambaye nilikuwa nimekuambia anaitwa Caroline. Caroline huyu ni mchumba wangu anaitwa Kendi. Alifanya utambulisho kwa wawili hao. Kendi na Caroline wakawa wametazamana huku kila mmoja akiwa anamwambia mwenzake anashukuru kwa kumfahamu. Ukweli ni kwamba kwa namna Caroline alivyokuwa amemtizama Kandi, nilikuwa ni kama vile anamtazama mke mwenzake. Macho ya Caroline alikuwa amempa mashaka sana Kandi na kuhisi huenda kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia. Rugiko naye amefika pale ndani akamsalimia Kandi, lakini cha ajabu hakumfanyia utambulisho wote mpenzi wake Caroline. Kwa mara nyingine Kandi alikuwa anapata ukakasi juu ya jambo lile. Aliamini kabisa kama Caroline angelikuwa ni mpenzi wa Rugiko basi muda ule angemtambulisha kwake. Rugiko naye alishajisaulisha makusudi kabisa kumwambia Kendi kwamba Caroline ni mchumba wake, hivyo asimuhisi vibaya Heri alivyokuwa mshenzi. Sasa akawa amechukua mkoba wake na kutaka kutoka nje kana kwamba alikuwa hafahamu chochote kuhusu Caroline. Wakati anataka kuondoka, Kandi akawa amemshtua Rugiko kwa kumwambia, "Asa Shem, mbona unaondoka jamani bila hata kunitambulisha mdogo wangu? Si nimeambiwa kwamba huyo mgeni ni wako jamani." Kumbe bado sijakutambulisha Shem. Oh, sorry bwana. Ngoja nikutambulishe maana usije ukafanya ufumanizi kwa rafiki yangu hapa. Huyu mrembo anaitwa Caroline, ni kipenzi changu mimi. Rugiko alikuwa ameongea maneno hayo, lakini muonekano wa sura yake ulikinzana kabisa na maneno yake. Jamaa alikuwa anafanya hivyo kwa makusudi kabisa ili kutengeneza mashaka kwenye akili ya Kendi. Kendi alitabasamu tu, lakini alikuwa amehisi kuna mchezo ambao ulikuwa unachezwa pale na wale watu, hivyo akawa anahitaji kujipa muda wa kufanya uchunguzi wa kina. Rugiko ameondoka pale ndani na kuacha Heri, Kandi na Caroline. Heri na Caroline wakawa wameendelea kufundishana huku Kandi akiwa pembeni anatazama lugha ya macho ya wawili hao. Heri akaonekana kuwa busy na kile ambacho alichokuwa anakifundisha, wakati wa Caroline alikuwa busy kutazama sura ya Heri. Kwa namna Caroline alivyokuwa anamtazama Heri, Kendi alikuwa amekosa imani na nguvu ya kuendelea kubaki pale ndani. Alichokifanya ni kuondoka tu, maana alikuwa anahisi kushikwa na wivu kweli kweli. Kwa mbali kabisa alikuwa anasikia haramu ya hatari ikiwa inagonga kwenye moyo wake.
Zoezi la kufundishana kati ya Heri na Caroline lilikuwa liendelevu kwa takriban mwezi mmoja. Mpaka kufikia muda huo wawili hao walifanikiwa kujenga mazoea na ukaribu kwa kiasi kikubwa sana. Ukaribu ukafanya watu watengeneze uvumi wa chini kwa chini juu ya wawili hao kwamba ni wapenzi. Mara nyingi Heri alipoulizwa kuhusu Caroline alijibu kwamba ni shemeji yake, lakini hakumtaja Lugiko kama ndo mpenzi wa Caroline. Alifanya hivyo kwa ajili ya kumtunzia siri rafiki yake ambaye alikuwa na mahusiano na Doreen. Lakini pia kwa upande wa Caroline alipoulizwa na watu alijibu kwamba Heri ni rafiki yake wa karibu tu, wala hakuna kitu kingine cha zaidi. Majibu ya Heri na Caroline yalikuwa yanapishana kwenye vichwa vya watu, hivyo wakahisi wawili hao walikuwa na mahusiano ya siri kumsaliti Kandi. Huyo Kandi mwenyewe siku zote alikuwa anaambiwa na Heri kwamba asisikilize maneno ya watu kwa sababu ni uzushi tu na si vinginevyo. Kwa kuwa mtoto wa kike alikuwa anampenda Heri, hivyo akaendelea kufumbia macho tu na kuziba masikio juu ya maneno ya watu. Hakutaka kabisa kuhukumu jambo asilokuwa na uhakika nalo, japo alikuwa anahisi kusalitiwa. Mpaka kufikia muda huo SOL plan ilikuwa inaenda vyema kabisa kama ilivyokuwa imepangwa. Tayari Heri alikuwa amejaa kwenye mfumo wa Baisa na Nisha. Kilichobaki muda huo ilikuwa ni kufyatua tu kombora na kusambaratisha kila kitu. Sorry plan iliandaliwa kitaalam zaidi, hivyo kila mtu na kila kitu kilipangwa kufanyika ndani ya muda maalum. Ni siku na muda tu ndo ulikuwa unasubiriwa ili kukamilisha mpango mzima. Siku iliyokuwa inasubiriwa ni siku ya mwisho kabisa kabla ya kuingia kwenye mtihani wa mwisho wa kumaliza muhula wa kwanza masomo. Ni siku ya Jumapili, yani siku moja kabla ya kuanza kwa mtihani. Basi kichwani mwake alikuwa anawaza kupitia solid plan, basi ataenda kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza kabisa atasambaratisha penzi, na kusambaratisha penzi maana yake ni kwamba Heri atakuwa na wiki mbaya sana, hivyo atashindwa kufanya vizuri mitihani. Mwamba aliamini kwa namna yoyote ile solid plan itaenda kusimamisha kila kitu kinachompa furaha Heri. Caroline na Lugiko ndo alikuwa wachezaji ndani ya dimba, Wakunisha na Baisha wakiwa ni makocha wa ile plan. Taratibu kabisa siku zilisonga, huku siku ya mtihani ikiwa inazidi kukaribia. Wanafunzi walikuwa wako busy kujisomea kwa ajili ya kujiandaa na mtihani wa kumalizia muhula wa kwanza wa masomo kwa mwaka ule. Wakati wengine wakiwa wanasubiri kwa hamu siku ya kuanza mitihani, wengine walikuwa wanasubiri kwa hamu siku ya kukamilisha plani yao. Kwa kuwa usiku wa deni haukawii kukucha, hatimaye ile siku ya kukamilisha plani ya kusimamisha penzi iliwadia. Ni siku moja kabla ya kuanza kwa mitihani ya kumalizia muhula wa kwanza wa masomo. Ilikuwa ni Jumapili fulani hivi ambayo ilikuwa imegubikwa na wingu zito angani, huku ardhi ya chuo cha QT ikipokea matone madogo madogo ya mvua kutoka angani. Siku hiyo kila mwanafunzi alikuwa busy na kitabu kwa ajili ya mtihani wa siku inayofuata. Na majira ya saa 2 usiku wanafunzi wengi walikuwa maktaba na madarasani kwa ajili ya kujisomea katika vikundi. Majira hayo Heri alikuwa akijiandaa kutoka hosteli kuelekea darasani alipokuwa amekubaliana kukutana na Kendi. Akiwa anakusanya vitu vyake, ghafla mlango ulifunguliwa na akaonekanika Caroline akiwa anaingia huku akiwa na kopo la juisi mkononi. Upande wa pili akaonekanika Kendi akiwa kwenye chumba kimoja cha darasa lenye wanafunzi kadhaa ndani yake. Kana alikuwa anapekua pekua kitabu huku akiwa anamsubiria Heri ili waanze kujadili baadhi ya maswali ya mitihani. Basi Ananisha ni miongoni mwa wanafunzi waliokuwemo ndani ya ile darasa wakiwa wanamsomea ramani Kendi. Dakika zikazidi kusonga, lakini Heri hakutokea pale darasani. Katika jaribu kupiga simu ya Heri kwanza kwa zaidi ya mara 10, lakini simu haikupokelewa kabisa. Kendi alianza kupatwa na hofu na mashaka juu ya Heri kwa kuwa haikuwa kawaida yake kabisa kushindwa kupokea simu au kushindwa kuheshimu ratiba yake ya kujisomea. Masaa yalikuwa yanakatika bila ya uwepo wa Heri pale darasani mpaka kufikia muda huo tayari yalishafikia majira ya saa 4:30 usiku. Kanda kapiga simu zaidi na zaidi, lakini hakukuwa na mwitikio wowote ule kutoka kwa Heri. Kwa bahati nzuri Lugiko kama amefika pale darasani muda ule. Alipofika tu Kenda kamempa ishara ya kumhitaji kwenye meza yake. Tukaenda mpaka kwenye meza ya Kandi kisha kama ameketi chini kwa kanaonyesha sura ya tabasamu kwa shemeji yake. Vipi leo uko peke yako shem? Au jamaa ametoka kidogo? Ah, hata najua alipo basi. Yaani hapa nimechanganyikiwa maana nampigia simu tangu saa 2 lakini hapokei. Sijui kwa nini hapokei wala hajaja hapa wakati tulikubaliana tuje tudiscuss hapa maswali ya mtihani. Ah, Tadi Sauza atakuwa wapi tena? Ujue mara ya mwisho nilikuwa nimemwacha geto majira ya saa 3 hivi akiwa na Caroline anafundishana. Saa 3? Lakini mbona apokee simu yangu sasa? Na kwa nini anaganisha kwa darasani bila sababu ya msingi? Si bora angeniambia kwamba afiki. Kwa hiyo mimi napoteza tu muda wangu kumsubiri mtu ambaye yuko busy na mtu mwingine. Hebu ngoja kwanza.
Kandi akaongea maneno hayo kisha akawa amekusanya vitu vyake, huyo akawa ameondoka pale darasani kwa hasira sana. Luki alitazamana na kina Baisa na Nisha kisha akawa amepeana ishara fulani hivi kwamba mpango umekamilika. Kandi alipoondoka darasani alinyosha moja kwa moja mpaka hosteli ya wanaume. Alipofika toka ameenda moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa chumba cha Heri na Lugiko. Kwa kuwa alikuwa na hasira hakuona hata haja kugonga, hivyo akashika kitasa na kusukuma mlango. Halo halo halo. Alichokishuhudia mbele ya macho yake alitamani kiwe njozi. Nguvu zote alizotoka nazo kule alipotoka zilimwishia mtoto wa kike. Mbele ya macho yake mawili na akiwa na akili zake timamu pasipo kutumia kilevi chochote kile, alishuhudia mwanaume wa ndoto zake Heri Santos de Souza akiwa kitandani amekumbatiana na Caroline aliyetambulishwa kama shemeji yake. Nguo za Heri na Caroline zilikuwa ziko chini sakafuni, hivyo haikuhitajika VAR kuonesha ukweli wa jambo ambalo lilikuwa linatokea pale kitandani. Macho ya kawaida tu yalitosha kumuonesha Kandi kwamba Heri amecheza rafu ndani ya 18, hivyo adhabu ya penalty lazima ihusike. Yeah. This is SOL. Kusimamishwa kwa upendo, suspension of love. Licha Kandi kuingia pale ndani, lakini Heri na Caroline hawakushtuka kuwa walikuwa hapo usingizini. Kandi alishindwa kusogea mbele wala kubaki pale ndani, hivyo akawa amerudi kinyume nyume mpaka mlangoni, kisha akafungua mlango na kuondoka nje huku akitokwa na machozi. Dakika tatu baadaye Heri akapiga chafya iliyomfanya ashtuke kutoka usingizini. Aliposhtuka na kuamka alishangaa kujikuta kitandani akiwa na mrembo Caroline ambaye alikuwa macho akimtizama. Mbaya zaidi alikuwa ndani ya shuka mmoja pale pale kitandani kwake. Wazo la kwanza la Heri lilikuwa ni kwenye tupu zake, na alipokuwa amejishika akajikuta na bukta ndani tu, huku suruali ikiwa iko chini. Chap chap alikurupuka kitandani kisha akawa amewahi suruali na kuivaa. Alihofia kukutwa katika hali na mwanamke wa rafiki yake. Caroline naye akainuka kitandani kisha akawa amesimama mbele ya Heri. Alipotazama muda kupitia simu yake akaona ilikuwa ni saa 5:02 usiku, muda ambao wanafunzi walikuwa wanatoka madarasani kujisomea. Mpaka kufikia muda huo alijua kwamba ile ratiba yake ya kujisomea na Kandi ilikuwa imeharibika bila kujua chanzo. Mtaalamu akatoa loki simu yake na kutana message call zaidi ya 15 kutoka kwa Kandi. Hapo sasa akajua kuna mchezo ulikuwa umechezwa hapo. Ndio maana alipitiwa na usingizi. Mtaalamu alivuta kumbukumbu ya tukio la mwisho kutokea kabla hajalala pale kitandani na Caroline. Kumbukumbu zake zikamuonesha mara ya mwisho alipokea juice kutoka kwa Caroline, na alipokunywa tu alihisi kizunguzungu na kilichofuata hapo hakuweza kukifahamu. Kumbukumbu hizo zikamfanya Heri ashtuke na kumtizama Caroline kwa hasira sana. Caroline, naomba nijibu maswali yangu mawili kwa ufasaha kabla sijakufanyia kitu kibaya sana. Kwanza kabisa niambie uliniwekea nini kwenye juice? Pili niambie kwa nini uliniwekea iko kitu kilichonipa usingizi mzito. Kwani lengo lako ni nini haswa? Heri akamuuliza Caroline kwa hasira sana. Ni kwa sababu. Kabla Caroline hajajibu, mlango umefunguliwa na akaonekana alikuwa akiingia pale ndani. Yule kufanya maongezi yale kusitishwa na kuzuga kama vile hakuna kitu kilichotokea pale ndani. Ilibidi iwe hivyo maana Heri alihofia sana kama rafiki yake angejua ukweli wa mambo, jambo lilikuwa limetokea pale ndani. Alichokuwa anajua yeye ni kwamba Caroline ni mpenzi wa Lugiko, hivyo jambo lile lingeleta shida kwa namna yote ile. Ikabidi sasa wazuge na kuachana kabisa na zile mada. Ila akatoka chapchapo pale chumbani na kuacha Caroline na Lugiko. Alitoka nje ya jengo la hosteli kisha akawa ameanza kumpigia simu Kandi. Alipiga sana simu lakini haikupokelewa kabisa. Mtaalamu alijua kabisa kama mtoto wa kike alikuwa amekasirika kwa kuwa alivunja ahadi yao ya kujisomea siku ile. Heri alichanganyikiwa sana, lakini alijua kila kitu watakiweka sawa siku inayofuata. Alichokifanya ni kumtumia tu ujumbe wa maandishi akimtakia usiku mwema. Baada ya kufanya hivyo akarudi ndani ya hosteli, na alipofika tu mlangoni Lugiko na Caroline nao pia ndo walikuwa wanatoka. Lugiko alichukua jukumu la kumsindikiza Caroline akiwa kama mpenzi wake. Alitamani kusema kitu lakini nafsi kasita. Alichokifanya ni kumwaga tu Caroline na kumtakia usiku mwema huku moyoni akiwa na hasira naye sana. Alipanga kumtafuta siku inayofuata akiwa peke yake ili ampe majibu sahihi kwa nini alimchanganyia madawa usingizi kwenye kinywaji. Akaamua kuchukua daftari na kuanza kupitia baadhi ya maswali ambayo aliamini kabisa lazima yatatoka kwenye mtihani, lakini sasa macho yalikuwa mazito sana kutokana na zile dawa za usingizi alizokuwa amewekewa. Alijitahidi kujikaza ili asifumbe macho lakini akashindwa. Bila afunike daftari kisha akawa amejilaza kitandani kama mzigo. Usingizi mzito ukamchukua na alikuja kuamshwa na Lugiko majira ya saa 12:30 asubuhi ili wajiandae kuelekea kwenye chumba cha mtihani.
Hadi sasa mbona lala fofofo mpaka saa hizi wakati unajua kabisa kwamba tuna pepa asubuhi? Da, mwanangu kiukweli sipo sawa kabisa tangu jana usiku. Kuna kitu kimetokea lakini sijui hata namna ya kuanza kuelezea. Huwezi kuamini tangu jana sijajikumbushia topic yoyote inayohusu mtihani wa leo. Du, unataka kuniambia kwamba jana hujasoma kabisa, kwa hiyo ulikuwa unamfundisha shemeji yako mpaka kufikia majira ya saa 5 nilipokuwa nimekuta? Da, wewe acha tu yani. Hata sijui nikwambie nini mwanangu. Natazungumza vizuri, ngoja basi nikaoge kwanza maana tunatakiwa kuwahi klasi. Mnamo majira ya saa 2 kamili asubuhi wanafunzi walikuwa kimya ndani ya chumba cha mtihani huku kila mmoja akiwa busy na karatasi yake na maswali ya kujibia. Muda huo Kandi alikuwa anajibu mtihani huku akiwa na maumivu makali sana moyoni kutokana na tukio alilokuwa ameshuhudia usiku uliopita. Heri pia alikuwa anajibu mtihani huku akiwa anawaza kile alichofanyiwa na Caroline usiku uliopita. Kwa muda ule hakuwa na hofu kuhusu Kandi ambaye hakumpokelea simu zake. Alishaandaa sababu ya kumwambia kwa nini hakupokea simu zake. Siku ile hakuwa wa kwanza kumaliza mtihani kutokana na msongo wa mawazo na pia hakujisomea kabisa usiku uliopita. Kwa kiasi fulani kitendo alichofanyiwa kiliweza kuathiri mpaka mtihani wake na sio kuathiri penzi tu. Ilichukua wanafunzi takribani masaa 2 kujibu mtihani ule na hatimaye akawa ametoka nje ya chumba cha mtihani baada ya masaa 2 kumalizika. Mara baada ya wanafunzi kutoka nje ya chumba, kila mmoja aliongoza kule alipoona kwamba panamfaa kwenda. Wengine walikaa vimbwetani kuota jua la asubuhi, wengine wakaenda kantini, wengine wakaongoza na njia ya hostel na wengine wakawa wameenda vichakani huko Paradise Park kujiandaa na mtihani wa pili uliotakiwa kufanyika saa 8 mchana. Wakati Kenda akiwa anatembea kwa kujivuta kuelekea hosteli, ghafla akasimama baada ya kumuona Heri mbele yake akiwa anamsubiri. Kenda alichanganya kwato kuendelea na safari yake na punde tu alipomfikia Heri alimpita bila kumsemesha. Alimpita kama kivuli, lakini akadakwa mkono kwa nyuma na hapo akasimama. Kendi, mbona unanipita bila hata salamu mpenzi wangu? Heri, naomba niache mkono wangu tafadhali. Come on mama. Mbona kwa mkali hivyo jamani? Naomba nisikilize kidogo tu nikwambie kwa nini sikuja darasani kama tulivyokubaliana. Heri, unaweza kuniambia kitu gani ambacho nitakuelewa? Naomba tu niache tafadhali. Kendi, lakini ni mbona dogo tu linazungumzika mama. Najua kweli nimekosea ila naomba unisamehe mpenzi wangu. Mimi sijafanya makusudi kukuanisha darasani na kutopokea simu yako. Ukweli ni kwamba nilipitwa na usingizi nikaja kushtuka majira ya saa 6 kasoro. Naomba unielewe basi mpenzi wangu. Ni bora hata kama ungelikaa kimya kuliko kuendelea kuongea huo upuuzi kwa sababu unazidisha tatizo. Nimeshakwambia hauna cha kuniambia nikakuelewa Eli. Naomba tu niache kwa sasa maana kichwa changu ni kizito sana. Please. Uache mkono wangu tusije tukajaza watu hapa. Kenda akazungumza maneno hayo kisha kameshika viganja vya Heli na kuviondoa kwenye mkono wake alafu akaendelea na safari yake. Akabaki amedua kufuatia maneno ya Kandi. Uzito wa lile jambo lilikuwa haliendani kabisa na adhabu aliyokuwa ameitoa Kandi. Mtaalamu alianza kuhisi huenda Kandi alikuwa ameshajua ukweli wa kile kilichotokea kati yake na Caroline. Hapo sasa kichwa kilianza kumsokota mtaalamu. Anaweza kama Kandi amejua kwamba alilala na Caroline usiku uliopita. Je, atatumia maneno gani kujitetea kwa mwanamke huyo endapo kama ameujua ukweli? Lakini pia alijipa matumaini kwamba huenda hajui chochote kilichotokea, lakini akajiuliza, je, akija kujua itakuwaje? Alijitetea vipi? Atajitetea vipi yani? Hapo sasa kama ibaki na swali kichwani. Amfuate Kendi muda ule akamueleze ukweli wa kile kilichotokea au abaki nacho moyoni. Je, hata akimuelezea Kendi ataelewa sasa? Kwa namna fulani ona hata kama yeye ndo ambaye atakuwa ni wa kwanza kulifikisha lile jambo kwa Kendi, bado hatuwezi kueleweka tu. Ni kama vile mtu kufanya mauaji na kujipeleka mwenyewe kwenye mikono ya sheria, lakini pia aliwaza kama Kendi ataanza kufikishiwa na watu wengine lile jambo, basi hapo ndo hatoeleweka kabisa. Ni kama vile mtu afanye mauaji alafu apelekwe kwenye mikono ya sheria na familia marehemu au raia wema. Maamuzi yalikuwa juu yake mtaalamu, kujipeleka mwenyewe kwenye mikono ya sheria au asubiri kupelekwa na raia wema. Lakini mwisho wa yote hukumu ni moja ile ile. This is SOL. Suspension of love, kusimamishwa kwa upendo. Aliwaza sana huku akiwa anapiga hatua kuelekea hosteli. Muda ule alipokuwa amefika nje ya majengo ya hostel, alipitia bombani kisha akawa amenawa uso. Wakati anaendelea kunawa uso, ghafla aligongwa kwa mahaba kichwani kwake. Mtaalamu akaacha kupangusa maji yake kwenye uso wake kisha akamtazama yule aliyekuwa amemgonga. Macho yake yalikutana na sura ya Caroline akiwa anamtazama kwa maringo sana. Hapo Sarah kama ameona atumie nafasi ile kumuuliza maswali ambayo jana hakujibiwa kutokana na mazingira. Caroline, kwa mambo yote niliyokufanyia ndio malipo yako yale, sio? Naomba unisamehe D'Souza, kikweli sikuwa na nia mbaya kufanyia vile. Nia yangu kwako ilikuwa ni nzuri jamani. Nia nzuri?
Nia nzuri kuniwekea dawa ya usingizi kwenye kinywaji. Hivi unajua nimeathirika kiasi gani? Hebu niambie Caroline. Kwa nini umenifanyia vile? Ni kwa sababu nakupenda tu D'Souza. Katika kipindi chote kwa karibu nilichojifunza kwako ni kukupenda tu. Jana nilikuwa nimefanya vile kwa kuwa nilikuwa nataka kupata penzi lako. Nakupenda sana D'Souza. Unanipenda? Kwa ukimpenda mtu ndo namfanyia vile. Kwa nini hukuniambia kama unanipenda sasa? Nilijua tu huwezi kunikubalia maana una demu wako na unampenda sana. Lakini pia ungehofia kunikubalia kwa kuwa wewe ni rafiki wa Lugiko. Sasa ulichokifanya unadhani kwamba ingelikuwaje kama Lugiko angetukuta pale kitandani? Alishaandaa mazingira mapema, kwa hiyo nilijua tu Lugiko hawezi kufika kwa wakati ule. Hasa kama lengo lako lilikuwa ni kunibaka, mbona nilipoamka nilijikuta nikiwa mkavu, hakuna chochote kile ambacho kilichofanyika? Au kuna mchezo mnichezea Kalo? Umetuma kunirekodi ili tu nivujishe connection, sio? Hapana D'Souza, hakuna mchezo wote wala sijarekodi tukio lolote lile. Ni kweli sikufanikiwa kupata penzi lako, maana ulipolala hata jamaa pia alilala mazima. Ndio maana nikawa nimeshindwa kujisevia. Ila umebarikiwa jamani D'Souza. Kumbe ndio maana Kandi ana wivu sana jamani. Kwa umenipekua pekua utupu wangu, sio? Usijali D'Souza, hakuna kilichoharibika, maana hata pia ukihitaji kunichungulia nipo tayari. Guest natafuta na kulipia mimi mwenyewe. Ninachokitaka ni penzi lako tu. Nakupenda sana D'Souza. Da. Naona pepo wewe sio bure Karo. Kwa nifanyia na kusamehe. Lakini naomba libaki kwa siri yako. Lugiko na Kandi wakijua basi kutakuwa kuna shida kubwa sana. D'Souza, kama utanipa kile ninachokitaka kutoka kwako basi ni lazima Kendi ajue. Nitamwambia kwamba jana ulilala na mimi ndio maana hukupokea simu zake. Lakini Caroline, mbona unitafutia matatizo ya binti? Kwani kosa langu kwako ni lipi? Mimi ndo nimeshasema hivyo, kama hutaki kunipa penzi basi kila kitu kitakuwa hadharani kuanzia kesho. Kwa heri. Caroline akaongea maneno hayo kisha kama ameanza kuondoka. Akamvuta mkono Caroline kisha akamwambia, sikiliza sasa Caroline. Nitakupa unachokitaka, lakini kwa sasa hivi naomba tuwaze kuhusu mitihani kwanza. Tukishamaliza mitihani tutazungumza vizuri kuhusiana na swala lako. Akazungumza maneno hayo kisha kama ameuacha mkono wa Caroline. Caroline akatabasamu baada ya kusikia maneno hayo. Okay, hayo ndo maneno sasa baba. Maana nakupenda sana mwenzako. Kiukweli nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Mara zote natamani sana kuwa karibu yako ili tu nisikie ile lafudhi yako ya kipekee kabisa. Napenda sana the way unavyokuwa unaongea na kutamka maneno. Natamani sana hiyo sauti nisikie ikiwa inatokea nyuma ya mgongo wangu, ukinong'oneza masikioni. Shika hii kauli D'Souza. Mimi hapa nakupenda sana wewe. Caroline aliongea kauli hiyo kisha kama ondoka zake. Akabaki amedua kana msindikiza Caroline kwa macho mpaka kufikia hapo alijua wazi kwamba kazini kwake kuna kazi. Mtaalamu hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kurudi hostel kujipumzisha kabla ya kwenda kwenye mtihani mwingine. Ni kama vile mtihani ule ulimkuta kwenye kipindi kigumu sana kutokana na matokeo ambayo yalikuwa yakimwandama. Kwa upande wa juu ghorofani akaonekanika Kandi akiwa dirishani kwa kuwa ameelekeza macho yake upande wa chini kule bombani alipokuwa Heri. Kumbe wakati Heri na Caroline walikuwa wanazungumza, Kendi alikuwa anatizama picha nzima ingawa haikuwa na sauti. Kile kilichozungumzwa hakukisikia kutokana na umbali, lakini vitendo vya kushikana mikono alishuhudia kwa macho yake. Kwa upande wa Heri ilikuwa ni kama siku ya kufa nyani, maana kila mtu alikuwa anateleza. Kitendo cha yeye kusimama na Caroline na kuzungumza pale kibombani kilizidi kumtonesha Kandi jeraha. Kandi alianza kuamini hata yale maneno ya watu kama vile Stani kumhusisha Heri kumtongoza mwanamke wake. Kandi aliamini kabisa Heri alikuwa amelewa na umaarufu na kila alichokuwa akijitetea ni uongo mtupu. Mtoto wa kike alikuwa anatiririkwa na machozi akiwa dirishani amesimama. Tangu Jumatatu mpaka kufikia Alhamisi ya wiki ya mtihani hakukuwa na mawasiliano yoyote kati ya Kendi na Heri. Takriban siku 4 zilikatika bila wawili hao kukaa pamoja ama kuzungumza. Kila mtu alikuwa busy na maandalizi yake tu kwenye mtihani ule. Kendi alikuwa anajisomea hosteli kwa kuwa hakutaka kabisa watu kumhoji kwa nini aonekaniki kujisomea pamoja na mpenzi wake. Licha ya jitihada kubwa ya Zaheli kumtafuta Kendi kwenye simu, lakini simu yake haikupokelewa na muda mwingine ilikatwa. Kendi hakutaka kabisa kuzungumza chochote kile na Heri katika kipindi kile cha mitihani. Hata kuonana walionana mara chache sana, hasa kwenye chumba cha mtihani. Kiukweli ile wiki ilikuwa ni ngumu sana kwa wote wawili, na mbaya zaidi ilikuwa ni wiki ya mtihani upande wa kina Baisa na Nisha. Wao walifurahi sana kwani waliamini plani yao imefika tamati kwa mafanikio, na kilichokuwa kinasubiriwa ni taarifa rasmi juu ya kuvunjika kwa penzi la Heri na Kendi. Siku ya Alhamisi ilikuwa imebaki siku moja kabla ya kutamatika kwa mitihani.
Kandi alimuita Lugiko kwenye chumba alichokuwa anaishi majira fulani vya jioni kwa ajili ya mazungumzo. Ndani ya chumba kulikuwa kuna watu wawili tu ambao ni Lugiko na Kandi mwenyewe. Lugiko, najua kwamba ni shemeji yangu, lakini leo nimekuita hapa kwa lengo la kuzungumza nawe kama rafiki yangu. Mpaka kufikia muda huu nimefanya tathmini zangu za kutosha, nimegundua kwamba wewe na Heri mliamua kunichezea mchezo juu ya Caroline. Yule Caroline sio demu wako Lugiko, ila ni demu wa Eli. Kwa sasa hivi nipo katika hatua za mwisho kabisa za kuchukua maamuzi magumu juu ya rafiki yako, lakini kabla sichukue maamuzi, naomba unithibitishie kitu. Kitu gani kwa Shem? Caroline ni mwanamke wako au ni mwanamke wa Eli? Da, hasa Shem, hilo swali mbona jibu lake ni simple tu. Sishakutambulisha kwamba ni demu wangu yule. Ah, basi sawa, asante sana kwa jibu lako Lugiko. Unaweza kwenda baba. Kandi alimruhusu Lugiko kuondoka baada ya kuona anaendelea kuficha ukweli. Lugiko alinyanyuka na kuanza kuondoka, lakini alipofika mlango na akapata wazo jipya. Aliona ni bora atumie ile fursa kukamilisha kabisa plani yake na Baisa ili avune pesa alizoahidiwa. Aligeuka nyuma na kumrudia tena Kandi. Shemwe, kwa kweli nitakuwa na mgogoro mkubwa sana wa nafsi endapo kama nitaondoka bila kueleza ukweli, ili hali kwamba umeniomba nikueleze. Sina budi kumsaliti rafiki yangu, lakini acha tu nijiondoe kwenye hii dhambi ya kuficha ukweli. Unajua nini Shem? Mimi na Caroline sio wapenzi kama tulivyokuwa tunakutambulisha kule awali. Ukweli ni kwamba Caroline ni demu wa Sauza, ila nilikubali kubeba mzigo ni mradi tu kwamba tukufiche wewe. Oh, kumbe. Sasa nimeelewa vyema shemeji yangu. Nashukuru sana kwa kunithibitishia hili. Lakini naomba nikuulize swali la mwisho tu shemeji. Siku zote wanasema mashemeji ndo wanajua siri zetu, kama tunapendwa watu pendwi. Hebu naomba niambie ukweli, hivi rafiki yako waga anazungumza nini kuhusu mimi tunapokuwa mko pamoja? Da, shemu, hilo swali gumu sana, lakini kwa kuwa tu nimechagua kuelezea ukweli, basi acha tu nipasue tu kila kitu. Ila naomba unihakikishie kwamba hutonitaja huko mtakapokuwa mko chumbani. Usijali shemu, niambie tu, hata siwezi kukutaja kabisa. Siwezi kukulipa ubaya kwa wewe unaonifanyia. Niamini shemeji yangu, naomba tu niambie ukweli nijue ipi nafasi yangu kwa rafiki yako. Okay, ni hivi Shem. Ukweli ni kwamba jamaa mwanzoni alikuwa anakupenda sana tena zaidi ya sana. Ila sasa hivi sasa amebadilika Shem. Tangu alipopata umaarufu kule UDOM, sasa hivi kila demu anayemshobokea anapita naye. Unajua sio Caroline tu. Kuna mademu wengine wawili kashapita nao tunakuwatema. Ila siku hizi naona akili yake imehamia kwa Caroline. Yukweli Caroline ndo mwanamke anayempenda zaidi kwa kuwa mara nyingi wanakuwa wanafungiana huko chumbani kupeana burudani. Na kuhusu wewe kiukweli anakupenda kwa sababu unamsaidia tu kifedha. Kama sio pesa zako basi sasa hivi ungelikuwa ushapigwa chini kitambo sana. Nashukuru sana kwa kunijuza hayo Shem. Asante sana kwa kunifungua akili, maana nilikuwa niko kifungoni siku zote. Hii ndio inaitwa pata pesa au maarufu ili tujue tabia yako. Asante sana Shem. Kana kashindwa kumalizia kauli yake, akawa anafuta machozi kwa kitambaa kwenye uso. Lugiko kama mgusa bega Kandi kisha akawa anamfariji. Mwisho kabisa kama mkumbusha kumtunzia siri yake kwa rafiki yake. Baada ya mazungumzo hayo akaondoka na kumwacha mtoto wa kike akiwa anajililia mwenyewe. Nye, this is SOL. Suspension of love, kusimamishwa kwa upendo. Upande wa pili, Heri alikuwa busy darasani majira yale ya jioni akiwa anajisomea kwa ajili ya kujiandaa na mtihani wa siku inayofuata. Changamoto kubwa aliyokuwa anakutana nayo muda huo ilikuwa ni kumkumbuka Kendi ambaye alikuwa amezoea kumuona pembeni yake kwenye nyakati kama zile. Mazoea alikuwa anamtesa sana mtaalamu, kizingatia zilipita siku 4 bila kuwasiliana na Kendi. Wakati anaendelea kusoma, ghafla mawazo yakampeleka mbali, hivyo akaganda huku akiwa anakuna kichwa. Wa mwamba, naona uko mbali sana kwa mawazo. Nini shida mtaalamu? Ilikuwa ni sauti ya Hija iliyokuwa imemfanya Heri ashtuke kutoka kwenye dimbwi zito la mawazo. Wa vipi mtaalamu? Unawaza nini kaka? Hija kamuuliza Heri swali hilo huku akiwa anavuta kiti na kukaa. Da, kawaida tu mwanangu. Sema nilikuwa nabukua matilio kichwani hapa maana nimeameza mengi mno aisee. Akamjibu Hija, ingawa jibu lake halikuwa sahihi. Ilikuwa lazima tuafiche ukweli wa kile ambacho kinamfanya awaze, kwa kuwa alitambua Hija kama mmoja kati ya marafiki wa Baisa. Hata ule ujio ulimshangaza sana, maana haikuwa kawaida kabisa kufuatwa na watu wa karibu na Baisa na kusemeshwa kwa unyenyekevu namna ile. Hapo sasa Heri akametulia kwa ajili ya kumsikiliza Hija aliyekuwa na daftari mkononi. Wakasamani sana, kuna maswali hapa naomba unisaidie kusolve hapa. Nahisi kabisa kesho atatoka kwenye mtihani. Hija alikuwa amezungumza maneno hayo huku akiwa anapekua daftari kumuonesha Heri maswali.
Kwa mara nyingine tena Heri akawa ameshangaa kuona Hija anahitaji msaada wa kitaaluma kutoka kwake. Tena akajiuliza sana imekuwaje tena miongoni mwa mahasimu wake wanaompinga kila siku amemkubali ghafla vile. Kwa kuwa Heri hakuwa mtu wa kupenda bifu na watu, alichokifanya ni kumsaidia Hija, ingawa hakuwa anaweka kama kweli alikuwa anataka msaada. Akilini mwake alikuwa anahisi huenda Hija alikuwa ametuma kumfanyia tukio. Lakini sasa hisia za Heri juu ya Hija hazikuwa sahihi kabisa, kwani Hija alishachagua kubadilika na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamkubali sana Heri. Heri alitumia muda wake kusolve yale maswali pamoja na Hija. Dakika kadhaa baadaye alimaliza kusolve maswali yale. Hija kama amemshukuru sana Heri na aliondoka kwa anaacha kauli tata sana iliyomfikirisha Heri kwa marefu na mapana. Hadi sasa shukrani sana, ila nakusihi sana kaka, ukisali omba sana, kwa sababu maadui wapya kila siku wanaweza kuibuka upande wako. Na pindi unapomtafuta adui basi anza kumtafuta ndani kwako kabla hujatoka nje. Siku zote adui wa ndani ni hatari sana kwa afya yako kuliko adui wa nje. Think twice bro. I wish you all the best. Akimaanisha kwamba fikiria mara mbili kaka, na kutakia kila la heri. Hiyo ndio kauli aliyoiacha Hija kwenda kwa Heri. Kwa hakika kauli ile ilimfanya Heri akune kichwa kwa mara nyingine tena kwa anamtizama Hija aliyekuwa anaondoka. Wakati anaendelea kukuna kichwa, ghafla simu yake ikatoa mtetemo vibration kuashiria kwamba kuna ujumbe wa maandishi ulikuwa umeingia. Heri akatoa roki ya simu kisha akawa ameenda upande wa message kwa ajili ya kusoma ujumbe uliokuwa umeingia. Baada ya kutazama tu ile message, moyo wake ulishtuka na kufanya mapigo ya moyo wake kwenda kasi sana. Ni Kendi ndiye alimtumia message hiyo, hivyo mtaalamu hakutegemea kabisa kama angepokea message kutoka kwa mtoto wa kike. Bila kuchelewa kama amefungua ile message na kuanza kuisoma. Heri, natumaini u mzima wa afya. Kesho baada ya kumaliza pepa naomba tukutane nyuma ya ukumbi wa chuo. Huo ndio ujumbe ambao umetoka kwa Kandi kwenda kwa Heri. Heri alipoona ujumbe huo alifurahi kwa kiasi fulani hivi. Alifurahi kuona amepata nafasi ya kwenda kuzungumza na mpenzi wake. Huku akiamini lazima kila kitu watakiweka sawa tu. Muda ule ule alijibu message ya Kandi kwa kuandika, "Okay, nimekuelewa mamangu. Lakini vipi, upo mzima wa afya?" Baada ya kuandika message hiyo alituma kwa Kandi kisha akameka kusubiri jibu. Alisubiri na kusubiri lakini message haikujibiwa. Akaendelea kusubiri na kusubiri, hatimaye simu ilitetema kwa mara nyingine tena. Hapo sasa Heri akawa amechekelea kwa kujua kwamba Kendi ndo atakuwa mtumaji wa message. Chap chap akawa ametoa lock ya simu yake kisha akawa amefungua message kwa popa. Ila anafungua sasa kutana na message ya ile kufungua tu, si akutana na message ya ile pesa tuma kwa namba hii, jina litatoka pa Omari Jobe. Heri aliishia kusonya tu baada ya kujua ni message kutoka matapeli tu wa Msimbazi huko. Siku iliyofuata mara baada ya mitihani wa mwisho kumalizika, Heri na Kandi walikutana nyuma ya jengo la ukumbi wa chuo kama walivyokubaliana. Ni baada ya siku 4 kupita bila mawasiliano, hatimaye wawili hao waliopendana wakakutana tena kwa ajili ya mazungumzo. Kimya kilitakiwa kwa takriban dakika 2 hivi bila kusikika sauti yoyote ile. Heri akamtazama Kandi kwa sura ya tabasamu, huku Kandi akiwa na sura ya hasira. Baada ya kimya cha muda kutawala, hatimaye Heri akamefungua mdomo na kumsabai Kandi. Vipi, u mzima wewe? Ya, mzima, sijui wewe. Mimi niko poa kabisa mama. Vipi mtihani umeendaje? Safi pia. Kimya kidogo kikawa kimetawala baada ya salamu hiyo. Kila mtu alikuwa anamtizama mwenzake kwa wasiwasi sana. Nimekuita hapa kwa sababu nina jambo moja muhimu sana la kukuambia na nimeona hii sehemu ndo nzuri kuzungumzia jambo hilo. Lakini kabla sijazungumza jambo langu, naomba nikupe nafasi ya kuzungumza kitu chochote kinachohisi kwamba sikijui na unatamani sana nikijue. Kandi akamwambia Heri maneno hayo. Maneno ya Kandi yalikuwa na mtego ndani yake, hivyo akajikuta akiwa anabaki njia panda juu ya kauli ile. Kandi, kitu pekee ninachoweza kukuambia muda huu ni samahani tu. Naomba nisamehe kwa kushindwa kutekeleza ahadi tulikuwa tumepanga na kushindwa kupokea simu zako. Okay, unaweza kuniambia kwa nini ulishindwa kufanya yote? Ya, naweza kukuambia Kandi, lakini hata nikwambia nahisi ndo kwanza nitaongeza tatizo. Naomba tu nisamehe kwa hiki kilichotokea na kuahidi hakitojirudia tena. Please mpenzi wangu, hebu tuachane na hili swala na tuangalie masuala mengine. Maneno ya Heri yalimfanya Kendi aamini kwamba jamaa hawezi kuzungumza kile alichokifanya na Caroline. Ndio maana amesema kama ataongea ukweli basi ataongeza tatizo. Kendi akamgusa bega Heri kisha akamwambia, Heri, let's break up. Akimaanisha kwamba hebu tuachane. Maneno ya Kendi akamshtua sana Heri kwa marefu na mapana. Sijakuelewa umesema? Heri aliuliza kwa kigugumizi na mshangao. Naomba tuachane. Hebu kuwa serious basi mpenzi wangu. Hebu nadhani watu wanaachana kirahisi rahisi hivyo mamangu. Yaani tunaachana kwa kosa hili la kushindwa kupokea simu au kuna jingine mpenzi wangu? Nadhani kuna jingine Eli.
Kana kama ongea kauli na kumfanya Heri ashtuke. Kijasho chembamba kilianza kumtoka mwanaume baada ya kupata hisia kwamba huenda Kendi amepata taarifa ya kulala na Caroline ile siku ya Jumapili. Heri, unajua mwanzo nilikuwa ni mzito kukubali ombi lako kwa sababu nilichagua kujipa muda wa kukujua kwa undani zaidi kuhusu tabia zako. Kwa muda nilioishi naye kama rafiki niliweza kujiridhisha na tabia zako na kuamini kwamba unastahili kuwa mwanaume wa maisha yangu mimi. Kwa moyo wa dhati kabisa nikawa nimeridhia kuwa na wewe ambaye ulidharaulika kwenye macho ya kila mwanachuo. Nilipochagua kukupenda nikaonekanika kichekesho mbele za watu, lakini hilo sikulijali kabisa. Nilichokuwa nakitazama kwako ni mapenzi tu Eli. Kwa akili ulionayo sikuwahi kabisa kuwaza kama ukiwa maarufu utakuja kubadilika Heri. Kendi, mabadiliko ni yapi tena mamangu? Mbona mimi niko vile vile? Bado nakupenda wewe peke yako. Peke yangu? Huo uongo. Hauna nafasi tena kwenye kichwa changu kabisa. Labda utafute maneno mengine Eli, kwa sasa hivi nimeshajua kila kitu kuhusu wewe Eli. Nimeshajua ukweli wote kuhusu ile skendo za kutoka kimapenzi mpaka na mademu wa watu. Eli, wewe ni playboy alafu silent killer katika mapenzi. Mwenyewe ukijiona mjanja kunichezea mchezo eti Caroline ni shemeji yako kwa Lukiko, kumbe siku zote mlikuwa mnafundishana kitandani. Ila nyie wanaume da. Hivi kweli Eli wewe ni wa kunisaliti mimi kisa Caroline? Kandi, una haki ya kuzungumza yote uliyozungumza, lakini katika hayo yote hakuna hata mmoja lenye ukweli ndani yake. Mimi na Caroline hatuna mahusiano yoyote ya kimapenzi na nimemfahamu kupitia Rugiko. Caroline ni mpenzi wa Rugiko na sio mpenzi wangu mimi. Oh. Kwa hiyo mpenzi wa rafiki yako ndo unalala naye wewe, sio? Au Rugiko ndo alikuwa amekupa idhini ya kulala uchi na mpenzi wake? Sikia Eli, ila Caroline sijasimuliwa bado, nimeliona mwenyewe kwa macho yangu mawili. Ule usiku wa Jumapili ulipokuwa kwenye kitanda chako umelala na Caroline, nilikuwa nimekuja pale ndani. Ni Caroline alikufanya unigandishe kule darasani na pia ukashindwa kupokea simu zangu. Au na hilo pia ni uongo Eli? Se. Ela nyongonya mwili mzima huku mapigo ya moyo yake yanaenda mbio mbio. Kichwani ulikuwa unawaka moto kwa anahisi ganzi nzito mdomoni. Mwanaume alishindwa kujibu chochote kile kufuatia maneno ya Kendi. Eli, mapenzi yote yalianza rasmi ndani ya huu ukumbi. Lakini pia naishia hapa hapa nje ya ukumbi huu. Oh. Mimi niseme tu Eli, kwa kipindi chote hicho kwa tuko pamoja, basi nashukuru sana kwa yote ulionifanyia. Lakini kwamba nilikupenda, lakini kwa kile ulichonifanyia hakina dhamana wala msamaha ndani ya mahakama ya moyo wangu. Na kusihi tu kama rafiki, achana kudate na kila mwanamke anayesifia kipaji chako. Hakunaga tuzo katika mapenzi Eli. Baki na Caroline tu kwa sababu ana kila kitu ambacho wanawake wengine wanavyo. Sina chuki wala kinyongo kwako, na siku zote utabaki kuwa rafiki bora kwangu. Na mwisho kabisa, nakutakia kila la heri kwenye safari yako ya maisha na mapenzi. Kana kazungumza maneno hayo huku machozi yakiwa yanamtiririka mashavuni. Baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo, mtoto wa kike aligeuka ili aondoke, lakini sasa kabla hajapiga hatua akadakwa mkono na Heri. Muda Heri alikuwa anatokwa na machozi kuashiria kwamba moyo wake ulikuwa umeshindwa kuhimili maneno ya hisia kutoka kwenye kinywa cha mwanamke anayempenda kwa dhati. Baada ya kumshika mkono mtoto wa kike, alijipangusa machozi kwa mkono mwingine kisha akasema, Kendi, kwa sababu ni kama kuna kitu ambacho ninachoweza kukiongea na kukufanya wewe hapo uweze kunielewa. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja Kendi. Hayo uliyoyaona na kuyasikia ni kwa sababu tu mimi hapa, mimi nakupenda sana wewe. Hii ni mipango ya watu kutaka kututenganisha Kendi. Ni wazi kabisa tumeingia kwenye mfumo wa watu Kendi. Mimi hapa na hapa kwa jina la mamangu mzazi. Sikuwahi wala kufikiria kuja kusaliti Kendi. Na kama umechagua kuondoka Kendi, sawa. Ila tambua kwamba unaondoka na moyo wangu Kendi. Kendi, wewe hapo ni bora sana kwa kipindi chote ulichokuwa kwenye maisha yangu mimi. Asa kama utani vile Heri aliuachia mkono wa Kendi taratibu kabisa na Kendi akaanza kupiga hatua kuondoka. Hakukuwa na komando wala jasiri wa kuweza kuzuia machozi kutiririka kwenye mboni za macho yao. Ni wazi kabisa penzi lao lilikuwa limefika tamati kwa staili ile. Kila mmoja kaondoka na nusu ya maumivu baada ya safari yao ya mapenzi kusimama kabla ya kufika kwenye nchi ya ahadi. This is SOL. Kusimamishwa kwa upendo. Ndio upendo umesimamishwa hivyo msikilizaji ete. Hiyo ndio suspension of love. Swali ni je kwamba baada ya kusimamishwa kwa upendo utarudi tena au ndo unapotea mazima? Endelea kubaki na mimi msikilizaji. Kwa utaratibu kabisa tutaenda pamoja mpaka kuhitimisha simulizi, tujue kama upendo ulirudi au ndo ulisimamishwa moja kwa moja.
Tunzi ni Heri Souza, director wenu kutoka Simulizi Mix, na kusimulia. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Mpaka katika sehemu inayofuata, acha nikuage hapa katika sehemu hii hapa ya sita, msikilizaji. Bye bye.